Mheshimiwa Ulega, mimi sitaki kumweleza ni kipenzi cha mashehe. Yaani kama kuna mtu anasema Ulega wa kwangu ana matatizo, Mheshimiwa Ulega hana mwenyewe. Na mimi sihitaji kumsifu, isipokuwa mimi nataka, nimepora maiki, nataka nimwambie maneno kwa sababu huyu wa kwetu, nimwambie mbele za watu. Utanisame yakikukera wewe sema alhamdulillah, usinilaumu, na nitayasema hivyo hivyo chuku chuku. Tunakwenda kwenye uchaguzi mwakani. Wewe ni mbunge wa Mkuranga, lakini wewe ni mwanaimani, ni Muislamu, lakini mwana madrasa, na madrasa yako ile pale Mwembe Yanga. Tunachokuomba wewe na wengine wanaotusikia, hatujisikii vyema viongozi wetu, viongozi wenu wa dini, aina za siasa mnazozifanya za kukashifiana na kutukanana. Tunakuombeni muwekeni Mwenyezi Mungu mbele, nendeni na siasa bora. Kama viongozi wenu wa dini, tunakuombeni mkatuvalishe nguo. Wapo watu wanataka nafasi hizi, lakini wanawatukana wenzao, wanawakashifu wenzao, wanawadhalilisha wenzao, wanatumia mapesa mengi. Tunakuomba hili usiende nalo huko, na kwa hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu atakubeba. Tengeneza ulimi wako, kawaoneshe Waislamu we ni muungwana na umetoka katika mifupa ya waungwana. Wewe ni mwanadini na umeleleka madrasa. Lakini ujumbe huu wale rafiki zako kawape. Tunapenda kusikia mkiwa na siasa zisizo na matusi na kashfa. Inawezekana wapinzani wenu wakatumia nguvu kubwa za kuwadhalilisha, lakini musiangalie wao, jiangalieni ninyi ni watu wa dini. Sio maulidi hii, mimi najua wewe unachangia sana maulidi kwa ajili ya Mtume. Niseme ukweli, unachangia sana maulidi, naamini kwa sababu unapenda dini, basi ile dini kaioneshe katika majukwaa. Huu ndio ujumbe wangu, nitakwambia hayo tu. Na watu wanaotusikia wote, hatuungi mkono Waislamu wote ambao wanataka nafasi kwa kashfa, kwa matusi, kwa udhalilishaji. Siwezi kuwaapiza, ulimi huo sina kusema Mungu si wafa, isipokuwa naomba tumieni ndimi bora. Nyinyi mtabebwa na swala za Bwana Mtume Muhammad, nyinyi mtabebwa na dini. Na tusiposema viongozi wa dini, na nyinyi siku ya Kiyama mtaenda kutushtaki, hamukutuambia kwamba tunakosea. Allahumma fashhad anni qad ballaghtu, nimekwambia. Ukienda ukitukana mimi kwa sababu rafiki yako, mtu wako wa karibu, nitasema Mungu mimi ule nilimwambia yale yake, na inshallah utarudi. Narudia tena, mbona muitikia ami? Inshallah utarudi tena, inshallah utarudi tena. Si mnaona skilimu zinaliwa hizi na bado kuna maziwa, si wala sifichi Ulega ule, kuna maziwa kaweka, kuna kila kitu kaleta. Ala, sasa vitu kama hivi tusimuombee dua, mwakani vitapatikana. Sheikh Walidi kwake anachangia, kwa mzee Mkoyogole shughuli chungu mzima. Sheikh Hamasi babangu yupo anamwaga noti, yuko ha? Mzee Londa anasema mpaka kwa mzee Londa, wewe bwana unatoa hela kiasi afu tusikuombee dua. Yaani waje watu, unajua nataka nikwambie ni Waislamu, nikae chini, maiki tamu kuliko koni ya Bakhresa. Hakuna kitu kibaya kulikoni kumuigiza kuku. Hakuna kitu kibaya kulikoni kumuiga kuku. Unajua kuku akiona mchele mtama anadonyoa moja mbili tatu, anasikitika, anasema da, kama juu hivi chini kupoja, akipekua kumbe ndo anafungia. Yamewakuta Walibya. Yaani mnakuwa na mtu mpaka serikali inamuamini inampa uwaziri, alafu hamumtaki, mnamtaka Mtasha. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha